Hebu angalia yule mtoto Chido. Ndugu yangu mbishi sana mgaigai.
Oh, Tiago.
Amini.
Si unamsikia dogo alivyoanza pale?
Dogo gani? Unataka kumpamba tena mdogo wako kisa najua. Pia kuna mdogo wangu aitwa Lama, hujamuona huyo dogo? Ala kula miuno tu
Ah, asa mwanangu anapoanza.
anasema
Oho. Ibilisi alinipanda ningefanya uma.
sema nini tuondoke kwanza. Amini tuingie shamba.
Ila kote kuangalia huku hivi.
Sema nini unajua tu tutahangaika. Bado tuingie shamba la huko hivi na siku ndio zimekauka.
Huku jao twende mbona mkosho kama kau.
Amini. Basi watuondoke. Huko tunapitia pale kwa ule mzee nani, ule mzee Tolilo, tunamjua mzee Tolilo.
Na mimi nishachoka hapa mwanangu.
Tunafika chapo ndugu yangu.
Kuna nini? Kile kimekauka hivi mwanangu.
Sio mvua. Imekauka hivi.
Wafanya juma huko.
Amini. Wapige kile kimlio chako kile kwanza kitakuwa sio. Wabila mimi nifundishe kwanza wapigaje? Hivyo.
Katakata basi chelewa.
Basi sijakauka kile kauka kweli.
Mwanangu hapo tumetisha hapa.
Au sio?
Joto hajaziona.
Hata sema tumewahi, hata hivyo tumetoka mapema sana mtaani kule. Ndio maana unajua watu kina Adesu wale wagaigai kinoma hizi kuni wangezikuta mimi na Emmanuel cheki kuni zilipokauka kwanza umeona?
Mm. Oh, sema nini Tiago?
Niambie ndugu yangu.
Unajua kuna wazee wengine unajua sio poa mwanangu.
Kwa nini unasema hivyo?
Si unaona yule bibi tuliopishana naye pale?
Ah, pale kati pale. Yule kaba mtoto huyo pe.
Ah, alobeba mzigo wa kuni. Asajiulize kuni kapatia wapi?
Wewe jua mambo mauzauza. Ugaigai mwingi wewe mwenyewe unaelewa ugaigai.
Oa wewe.
Achana nao, wewe tu deal na kuni zetu hapa tutoka hapo turudi mtaani. Wewe hapa ngoja mimi nimalizie. Na angalia angalia kuni zingine afu tufutike. Muda nao unaenda ndugu yangu.
Oa.
Umesikia?
Oa.
Fanya hivi ndugu yangu sawa. Hapa tuzidi kupoteza muda.
Muda.
Wewe cha kufanya angalia kuna kuni zingine tufutike muda wa kula njaa baba.
Ah, wewe naye sema.
Basi hizo kuni tuondoke. Au hata kai ile jenge. Hebu nipigie kwanza kidogo hapo unasemaje?
Oa, baridi ngoja kwani kojoe kwanza.
Haina noma, bora malizia.
Au unataka nikupigia kabisa?
Nipe.
Oho.
Aha.
Esi anafanya ningefanya nini? Oa, kwani kojoe hapo mwanangu.
Haina noma ndugu yangu.
Unajua?
Angalia sasa.
Ah, tafanyaje? Oa, katakata naye mwanangu muda wote kwa hapo hapo tu.
Malizia damu yangu wewe fanya chapu tufike. Angalia na kuni zingine sasa hizo chapu au vipi?
Ngoja niko na mwaga mkojo kwanza. Oa, malizia basi hapo mzee.
Haina noma ndugu yangu. Chapu sasa tuondoke.
We Diego!
Dogo Mateni? Eh? Mgaigai kweli ndugu yangu. Hapa angalia hivi. Oa chapu tuondoke.
Baridi mwanangu. Kojo lenyewe sio lina UTI hili.
Wewe iko zako.
Eh, unajua kuna mkojo na kojo hadi la, unajua eh?
Sio mwanangu.
Eh, si unajua?
Eh, nakubali. Sema dawa zipo kushamba, sio unajua tupo shamba, chukua kabisa mzizi mzizi.
Oa, Tiago. Tiago.
Oa, vipi? Niambie.
Oa, macho yangu huwa.
Ushaanza tena nini tena? Niambie nini shida?
Oa.
Maliza kuli tuondoke ndugu yangu.
Oa. Soma siala Tiago.
Nini kwani?
Kisu kuna mkono kisu.
Kisu?
Eh.
Iko wapi kwa kisu? Bwana naye ndugu yangu maisha baadaye tukate kuni tuondoke atakuja wewe kwa kisu. Kwa kisu kwa wapi? Kisu kiko wapi ndugu yangu? Iko kisu kiko wapi sasa? Mbona unataka kunizingua ndugu yangu? Kiko wapi kwa kisu?
Pale
Kisu kiko wapi sasa? Wanzingua kisu kiko wapi? Unakiona wewe peke yako?
kile pale kile.
Kiko wapi ndugu yangu? Kipo wapi? Mbona misoni kisu mwanangu, mbona nitampisha picha?
Kile pale kile Tiago mwanangu.
Wewe unanizingua bwana. Mimi mbona sioni kisu sasa?
Sikile.
Kiko wapi? Unaona peke yako macho, mimi mbona sioni sasa kipo wapi kwa kisu? Eh?
Ona.
Ndugu yangu kipo wapi? Kipo wapi? Ndugu yangu shaanza kwa kipofu sasa hivi au? Eh? Kwanza mambo yako tena. Iko kisu kiko wapi sasa? Mbona mimi sikioni?
Tiago. Kile pale kile.
Kisu kiko wapi sasa ndugu yangu? Bwana nitapicha picha. Iko kisu nakiona wewe peke yako pale. Wewe si umeniambia kisu kiko pale, kiko wapi? Unakiona wewe tu peke yako.
Kile pale.
Kipo wapi?
Tiago.
Kipo wapi?
Kisu kile.
Shaanza kwa kipofu macho macho ongo.
Kile pale kile, kile pale kile kisu.
Kipo wapi? Mbona mimi sioni ndugu yangu? Kipo wapi? Mbona mimi sioni?
Kile.
Peke yako.
Kile pale kile.
Peke yako pale. Wewe si umeniambia kisu kiko pale, kiko wapi? Kipo wapi?
Tiago.
Kipo wapi?
Kisu kile.
Shaanza kwa kipofu macho macho ongo.
Kile pale kile, kile pale kile kisu.
Kipo wapi? Mbona mimi sioni ndugu yangu? Kipo wapi? Mbona mimi sioni?
Kile.
Wapi?
Kile.
Ule si mtu wa mkorosho ule upo peke yake ule, kuna nini jani lile pale? Hamna chochote pale, kuna nini pale?
Wewe mwanangu osha. Kile.
Kipo wapi tena?
Kile pale kile.
Mbona mimi sioni kipo wapi kwa kisu ndugu yangu? Kipo wapi?
Sawa, mimi natoa utata. Nenda kukuletea.
Toa utata. Hebu nionyeshe kwa kisu.
Nenda kukuletea natoa utata.
Uende peke yako ndo nionyeshe kwa kwa mimi nakusikilizia, nionyeshe kwa kisu.
Nenda kukuletea.
Wewe nionyeshe kwa kisu. Umeshindwa kuokota kuni, unaanza kutafuta sababu. Sasa hivi okota kuni tuondoke, njaa ndugu yangu.
Wewe umekata kuni ngapi? Umekata kuni ngapi?
Njaa. Kipo wapi kwa kisu? Unakiona mwenyewe?
Yao mtoto.
Wewe nitolee kwa kisu mimi nikione.
Ngongo tolee kita.
Nionyeshe kione. Iko kisu kiko wapi? Muda wote nashika kisu, mbona hamna kitu ndugu yangu, nanzingua kuna nini hapo?
Oa. Oh, kisu chapa hichi mwanangu.
Eh? Eh? Mbona hamna kitu ndugu yangu? Eh? Oh, Mo.
Oh, Tiago.
Mo.
Tiago.
Hamna kitu ndugu yangu.
Oh, Tiago.
Eh? Oa. Shambani huku ndugu yangu, acha masiara mengi Mo ujue.
Oh, Tiago.
Mo.
Oh,
Acha masiara mengi, tupo shamba huku Mo ujue.
oh, Tiago.
Oa, Mo. Oa Mo. Oa, Mo. Monze. Monze. Mbona hamna kitu ndugu yangu hapa, hamna chochote Mo. Mo vipi mbona amepicha picha ndugu yangu? Eh? Mo. Oa. Mo. Mo. Oa Mo. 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 Oh. Mo. Eh? Eh? Mbona kama siara? Oh, Mo. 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 Eh! Eh? Eh? Mo, Mo. Ah. Hii macho yangu unaota. Ah. Mbona kama uzauza. Baba. Baba. Nakufa bila.
Mbona umenuna hivi?
Pia mpaka ikoje? Sasa sijamuona mpaka wasiliana na sijamuona.
Kakufanyaje tena? Huwezi kujua huko alikoenda amepata matatizo gani.
Hata sijui bwana. Haya bwana, tuondoke bwana. Wewe unataka nitembeaje jamani? Jamani sisi tunatembea hivyo.
Changamka tuwahi kurudi.
Kwanza mimi mwenzako nimechoka. Ila wewe hujui tu.
Umechoka kwani umekesha?
Kwanza sijamuona yaani mpaka yaani wewe hapo.
Muda wote unawaza mapenzi tu mdogo wangu. Hii ngurumo ya radi vipi kwani?
Sijui hii hali ndo kwanza naiona leo.
Kendi, mimi naogopa.
Mimi mwenyewe pia naogopa.
Tunafanyaje sasa?
Mama.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekuja hapa kwa jambo moja kuhusu mipaka ya shamba kule kwa Mzee Juma kule.
Umefanyaje?
Mzee Juma kidogo kachukua hatua kwenye eneo letu, ongezea kwake. Sawa. Ndio maana tumekuja mwenyekiti kwako tupate ushauri. Tumekuja kwako mwenyekiti, ili mradi tupate haki yetu.
Kwani wazee wa pwani wakoje? Eh?
Mimi nashangaa, wale watata watata.
Kwani hilo shamba mwanzoni kabisa mipaka yake ilikuwaje? Na ilikuwaje mpaka kuingia kwenye sehemu ambayo sio ya kwake?
Mipaka ilikaa sawa tu, mipaka tuliweka sawa, mambo yaliisha kesi. Lakini nashangaa karudia tena tabia yake ile ile.
Mbona wazee wa mkoa huu wanapenda kudhulumu mali ambayo sio za kwao?
Wewe acha tu mwenyekiti.
Sasa hili itabidi niwasiliane na watu wa ardhi waje na vile vipimio wapime kihalali kabisa na mwekewe alama ili kuekupisha hii, maana nimeona ugomvi mkubwa wa mkoa huu ni mambo ya ardhi.
Sawa. Sawa sawa. Ardhi. Ni kweli.
Alafu wanavyoona, naona wageni wamekuwa wengi sana. Hii ndio changamoto inayoanzia. Nakumbuka ule mzee Juma, ile eneo sio la kwake, ile eneo alinunua.
Si wa kwake.
Ni kweli kabisa ulivyosema mwenyekiti, tumekuja hapa ili tuje tupate haki yetu ya msingi.
Usiwe na wasiwasi, haki yenu itapatikana, kwa sababu mimi namjua vizuri yule mzee, si mzaliwa hapa, kwa hiyo haizi kutusumbua.
Sawa mwenyekiti.
Sawa, hamna shida mwenyekiti.
Nimekuelewa mwenyekiti, nakuamini mwenyekiti wetu.
Kwa hiyo msiwe na wasiwasi kabisa, hili limeisha.
Sawa, hamna
Mimi nitawasiliana na watu wa ardhi, watakuja tuenda kule shamba. Kila mwenye haki atapata haki yake.
Sawa, hamna shida.
Na niliongea na watu wa TANESCO, kijiji chetu kinapata baraka ya umeme siku sio nyingi.
Sawa sawa.
Maana kwa plani baadhi ya nguzo kuletwa huko.
Sawa.
Vipi?
Mwenyekiti, kuna kiumbe cha ajabu mwenyekiti.
Kiumbe cha ajabu?